Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz. Esma bwana ameweza pia kuposti hapa hii video aliyoposti Mama Dangote kwenye akaunti yake Instagram wakiwa huko Zanzibar, na Esma pia amekuja na kuiposti na kusema kwamba life in Zanzibar na vya fujos. Life in Zanzibar na vya fujos. Vya fujos ndo akina Tifa eh? Vya fujos ndo akina Tifa. Huyu akasema kwamba Uncle Shamte anaogelea bila aibu tena, yupo kwenye boxer kweli. Esma, na wewe ulikuwa unamuona baba yako? Da, jamani. Esma by the way si naye alikuwepo. Naye alikuwepo kwenye hizo moment. Huyu akasema pia kwamba kwenye maisha omba bahati tu. Uncle Shamte 3:20 mpaka 25. Huyu akaja akasema pia kwamba mwehu wewe, kwa sababu kwamba nimecheka walai, kwa sababu kwamba hunizidi mimi. Nimecheka mpaka mbavu zimeuma. Kwa sababu kwamba tusisahau Tanzania jamani. Huyo Shamte naye anavaa kiboksa, watoto wanaona dudu la bibi. Anasema kwamba hii nchi bwana awe anavaa kama zimamoto, asiwe anavaa hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa naitafuta sana hii comment, mwisho wa siku nimeiona. Kwa sababu kwamba Tanzania umemsaidia nini baba yako na familia yako? Maana ndio mnaongoza kwa kuuenzi. Anasema maisha ya watu na fikra zenu za kimaskini acheni kwenu. Anasema kwamba maskini pekee ndio wakiona mtu kavaa nguo fupi kwamba wanaingiza wazo la ngono. Huyu akaja akasema unataka avae nini jamani akiwa anaogelea? Huyu akaja akasema pia kwamba avae kama zimamoto, full stop. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi mbona sijaona, ndio maana box, anasema kwamba mimi mbona sijaona, ndio maana boxer zimetengenezwa na chupi ndani. Tena material tofauti kabisa. Anasema kwamba kama haina hiyo ya Manzese. Huyu akasema pia kwamba ila Shamte kaupata ubabu asiyoutarajia. Nyie maisha haya jamani, hana jinsi aisee. Akasema pia kwamba ndio maisha ndugu yangu, mwacha ajilie vya mwanae wa kambo. Leo jukuu zake kuisha habari. Kwa sababu kwamba namjua usicheke kasrago mpaka hapo. Acha azuge na wijukuu ili yake yaende. Watu wa mitandaoni mi hapana isee. Kwa sababu kwamba Januari ni ngumu kwenu tu. Anasema huku wenzetu raha tu. Huyu akasema kwamba nilikuwa naitafuta sana hii comment. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema anko na yeye yupo vizuri kweli kweli. Anasema kwamba activities za vacation hazimshindi. Akasema pia kwamba maisha mafupi sana, ukipata wasaa wa kufurahia furahia. Anasema kwamba uwezavyo, maana haujui kesho yako. Kwa sababu kwamba nani katambua kama cheko la Uncle Shamte linasikika kama la Chibu. Yakasema kwamba mashallah, Allah wadumishie mali na kwamba Mungu anipe na mimi. Okay. Yakasema kwamba hawa watoto jamani wananishinda mpaka kuogelea na mimi. Kwa sababu kwamba ni mwendo wa party tu mpaka mwaka uishe. Yakasema kwamba the best grandma and aunt. Yakasema pia kwamba holiday. Kwa sababu kwamba usiseme huna pesa, kwamba usiseme hakuna pesa, sema huna pesa mzee. Kwa sababu kwamba kuna mtu anatamani hapo angelikuwa yeye ndio hiyo simu inayochukua matukio. Kwa sababu kwamba wakati mzee Abduli anachoma mihogo Tandale, anasema kwamba huyu mzee sijui alikuwaga wapi ese. Yakasema pia kwamba next time please consider life jackets for the kids. Yakasema kwamba acha umbea wewe. Kwa sababu kwamba correct, especially kwa bahari ya Mnemba na Kizimkazi, muda wowote tu inachafuka. Anasema sina la kusimulia, ngoja nikae kimya kwa sasa. Kwa sababu kwamba Uncle Shamte uvivu tu kwa kwenda kulima tangawizi, wa kwenda kulima tangawizi. Kwa sababu kwamba cheko la Uncle Shamte linahitajika kukaa kwenye matangazo ya ki-international. Yakasema pia kwamba hela ni kukamata.
Wewe oya, eti hela nikikukamata. Kwa sababu kwamba nauza vibrator. Yakasema pia kwamba Nilani kafanana sana na dada yake Tiffah. Yakasema pia kwamba mashallah, tutafuteni pesa wazee. Kwa sababu kwamba life is good. Yakasema pia kwamba Nagwa kaachwa. Yakasema kwamba mama amerudi. Huyu akasema pia kwamba oh, mambo yapo huku ni moto, kumedamshi. Yakasema pia kwamba wenye wapo kwamba wenye wapo shida itoke wapi, kumenoga. Kwa sababu kwamba I be the biggest rapper out nigga, kwamba I be the best rapper out Nigeria period 2025 in America. Huyu akaja akasema pia kwamba raha ya kuzaa ndio hii sasa, napenda sana ise. Kwa sababu kwamba tajiri KA Final Say analipa bili, anasema kwamba mwenye bwana mkubwa wa kuitwa Uncle Shamte anazuga tu na wijukuu kwenye swimming pool. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Huyu anasema kwamba acha umbea wewe kuoga. So huyu hapa anasema eti Mama Dangote analipa bili. Uncle Shamte bwana mkubwa, yeye yupo kwenye maji anaogelea na wijukuu. Kwa sababu kwamba mashallah rich family. Kwa sababu kwamba enjoy mume umemwacha wapi? Yakasema pia kwamba anafurahia sana kuwaona just enjoying na familia to the forest. To the fullest. Yakasema kwamba Taia such a beautiful soul. A melanin queen. Anasema love you baby girl. Kwa sababu kwamba huyu Tiffah bwana ana swaga kama za babake kabisa. Huyu akaja akasema kwamba kuna watu wanaishi ise, alafu kuna sisi tunaishia kuangalia tu na bando letu na kwamba na bando letu na niwezeshe kutoka Tigo. Lakini hapo alikuwa anaonyesha kwamba la niwezeshe kutoka Tigo.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.